Changamoto kadhaa ambazo tumekwisha kuzipokea. Kuna changamoto za waendesha pikipiki hapa mjini, bodaboda, lakini kuna changamoto pia za wafugaji, lakini kuna changamoto kwenye sekta ya afya kwa maana ya pale hospitali na maeneo mengine mengi ambayo hivi karibuni miundombinu ya barabara nayo pia imeathiriwa kwa kiwango kikubwa, lakini serikali iko mbioni katika kuhakikisha inatatua changamoto zote hizi. Kwa kuwa leo ni siku ya furaha, nimeona nitumie muda huu mchache kuyasema hayo, lakini tutapata muda mwingine wa kukutana na wafanyabiashara, wa kukutana na bodaboda, wa kukutana na wajasiriamali, lakini pia wa kukutana na wananchi kwa ujumla wake. Tuzungumze, tukubaliane na tuweke mikakati ya kuiendeleza Ruvuma yetu, ambavyo bango linasema Ruvuma yetu, maendeleo yetu, ivume Ruvuma, ivume kwa maendeleo.
Anamkabidhi James Akaniko. Mwali yule.